Kwa Yesu.
Mchungaji ni wa nani?
Kwa Yesu.
Kina mama ni wa nani?
Kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Sisi ni wanani?
Kwa Yesu.
Sisi ni wanani?
Kwa Yesu.
Kwaya ni ya nani?
Ya Yesu.
Waimbaji ni wanani?
Kwa Yesu.
Haleluya! Ya. Ah! Jamani, wewe unachezaga wapi? Nashangaa watu wameshika viti baada ya kumshangilia Yesu Kristo, baada ya kumsifu. Ah! Ah! Nyakati hizi ni za mwisho. Dada samahani, naomba uje. Dada wewe hapo. Wengine mnapataga bahati hivi hivi. Naomba usogee hivi maana kuna mvutano kati ya dunia na yeye hivyo hivyo. Naomba uhitaji lile jina gani?
Mwankembe.
Asante sana. Mwankembe, naomba usogee. Unajua majina mengine usipoyataja unaweza ukasema tofauti, kumbe ndio hivyo. Unajua sisi wengine bwana, sisi watu wa huko sisi hiyo hatunaga emu. Hivyo hivyo umeshanielewa. Watu wamesha Mwankembe uko wapi baba? Sio ni baba, sio ni mama. Ah, asante sana. Yaani kwa kweli. Yaani ningekuwa na change ningekupa shilingi 10 bure. Karibu sana Mwankembe. Wakati huo Brighton anajiandaa kwa ajili ya wimbo mmoja. Jamani, kwa Yesu ni raha. Mwambie jirani yako kwa Yesu ni raha. Ya. Woo! Kwa Yesu ni raha. Wakati huo Mwankembe anaimba, basi nafanya mawasiliano fulani, afu nikishafanya mawasiliano hayo atapanda Brighton. Baada ya hapo tunajua kinahitaji. Mwangalie jirani yako jamani, kwa maana kuna wengine wamenikazia macho maana Karibu sana Mwankembe. Baada ya Mwankembe dada nakosea au napatie jamani majina mengine haya, sisi hatuna emu. Na wakati huo atakapokuwa anaimba atakuwa anaimba mtumishi wa Mungu. Baada ya mtumishi wa Mungu hapa tutakuwa tunatoa sadaka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na sadaka inatoka ndani yako. Sema amina. Moyo wako sema amina. Sio sema amina, kwani amina si ngapi? Sema amina. Sema amina wewe, kwa maana amina si ngapi? Dada karibu ni Sudoro mko tayari? Karibu sana.
Haleluya. Mwambie mwenzako nakupenda bure. Mwambie usimwonee aibu, ni mwanadamu tu. Mwambie nakupenda bure. Haleluya. Mimi naenda kuimba tenzi leo. 123.
Yes.
Haleluya. Hey, yeah. Ha. Nimeketi mimi nilikipofu gizani nangojea macho. Ee Bwana Yesu mwenye wokovu, ondoa dhambi zangu nzito. Nimeketi mimi nilikipofu gizani nangojea Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito. Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito. Tangu siku nyingi nimepofuka, natamani uso nikuone. Ewe Bwana Yesu mwenye baraka, sema neno basi nipone. Tangu siku nyingi nimepofuka, natamani uso nikuone. Ewe Bwana Yesu mwenye baraka, sema neno basi nipone. Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito. Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito. Nimeketi mimi nilikiza, nami nakutamani sina, ila nasikia kunong'oneza kwake Yesu kuna kupona. Nimeketi mimi nilinagiza, natamani kutamani sina, ila nasikia kunong'oneza kwake Yesu kuna kupona. Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito. Sasa nitakase nikusilie Yesu na dhambi zangu nzito.
Chapa makofi kwa Yesu, haleluya. Wangapi wanasema nataka kwenda jioni ya leo? Haleluya. Najua wangapi wana dhambi lakini wanasema Yesu inatosha. Haleluya. Haya ya. Haya.
Dada, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nafuatilia Biblia hapa nikakuta kuna kitu kinachoitwa sadaka. Kwa hiyo ina maana kwamba ibada inakamilishwa na sadaka. Amina. Sasa sadaka hiyo ukifuatilia vizuri kile kitabu cha Mwanzo, Adamu alifundisha watoto wake vizuri sana kuwatoa. Lakini kuna mmoja alitoa kwa kinyongo, mwingine alitoa kwa moyo wote. Huyu aliyetoa kwa moyo wote, sadaka ilifika mbinguni. Jamani, nasema sadaka ilifika mbinguni. Sasa wakati wa Blaton anajiandaa, baba karibu uombe sadaka. Ashas na mawe chap kwa sababu niko nje ya muda. Wanasema time the money. Niko vizuri, kimepanda ndege hicho, karibu.
Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetuketisha mahali hapa katika kusanyiko hili, Mfalme, tunakushukuru watoto wako kwa muda huu tena tunapokwenda kutoa sadaka yetu kwa ajili ya kazi yako njema inayoendelea duniani. Mungu wa uzima, nenda kabariki kila mmoja atakayetoa sadaka yake kwa moyo mkunjufu kama alivyotoa Kaini. Bwana akapata kibali mbele zako. Bwana, bariki sadaka hizi tunazokwenda kuzitoa, zikafanye kazi shambani mwako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Amina. Tunaenda kumtolea Bwana sasa.
Wakumbuka watumishi wa Mungu walivyoomba Baba wakajibiwa. Wakumbuka watumishi wa Mungu walivyoomba Baba wakajibiwa. Paulo na Sila waliomba wakiwa gerezani wakajibiwa. Hezekia aliomba mwisho wa safari akajibiwa. Danieli aliomba akiwa kwenye tundu la simba akajibiwa. Ukiomba, ukiomba, ukiomba ndugu utajibiwa. Ukiomba, ukiomba, ukiomba ndugu utajibiwa. Let's go. Omba eh, omba eh, omba eh. Mama yangu. Uombe. Magoti umwombe yeye. Yawezekana ndoa yako haina amani, omba sana. Yawezekana elimu yako yasuasua, ndogo, omba sana. Yawezekana watoto wako hamuelewani, omba sana. Ukiomba kwa imani, nawe ndugu yako utajibiwa. Ukiomba kwa imani, nawe ndugu yako utajibiwa. Omba, omba, omba sana utajibiwa. Omba, omba, omba sana utajibiwa.
Ukiomba, ukiomba, ukiomba ndugu utajibiwa. Ukiomba, ukiomba, ukiomba ndugu utajibiwa.
Utajibiwa.
Ukiomba ndugu utajibiwa.
Mama utajibiwa, baba utajibiwa, ukiomba kwa imani.
Amen. Haleluya! Hey, jamani kwa Yesu kuna raha sana. Haleluya! Basi kwa muda huu na wakati huu naomba niwasimamishe kwaya ya EAGT hapa hapa. Naomba msimame kwa wimbo mmoja tafadhali. EAGT mko wapi jamani? Haleluya. Haleluya! Najua kwenye kwaya ya EAGT hey, wengi ni vijana, kwa hiyo na vijana na nguvu sana.
Tukushukuru e Mungu Baba kwa ajili ya pendo lako, uliupenda huu ulimwengu ukamtoa mwanawe pekee ili aje atukomboe wanadamu na dhambi zetu. Tukushukuru e Mungu Baba.
Asante, asante.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Asante, asante.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Oh, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Ni wewe uliye mwema.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Ni wewe unayeweza.
Haleluya. Haleluya. Yaani uzuri wa mkutano tuko live, sema live. Sema live. Kwa msishangae cameraman anapita huko akasema wewe vipi anataka kwenda kutuuza. Hatuuzi. Tuko live na channel yetu ya Niko TV ambayo inapatikana Facebook kwa jina la Niko Gospel TV na YouTube inapatikana kwa jina hilo hilo la Niko Gospel TV. Pia kuna Instagram natumia jina la William Segela pamoja na WhatsApp namba zipo hapo, nitaweza kukutajia baadaye. Tuko live, kwa hiyo msio na shaka. Kwa mkutano unasikiwa na watu wengi sana. Haleluya. Haleluya. Karibu sana waimbaji.
Ninayafurahia mateso yangu,
Tunaweza tukaimba wote pamoja na watumishi wa Bwana.
haribika huu mwili wangu, sina mashaka mimi maishani mwangu, nitapata mwili mpya kwa Baba yangu. Ninayafurahia mateso yangu, ujapoharibika huu mwili wangu, sina mashaka mimi maishani mwangu, nitapata mwili mpya kwa Baba yangu.
Haleluya.
Inaitwa tunaenda kiinternational zaidi. Hebu mtazame jirani yako, mtazame jirani yako, mwangalie tu usoni. Nimekwambia mtazame. Ah, dada usiniangalie mimi, mtazame jirani yako, mwangalie hata huyu. Haleluya! Yaani nikiangalia hapa makutano, wazee hawafiki watano. Yaani na maisha waliofikisha miaka kuanzia 60 kwenda juu hawafiki watano, na kama wanafika basi hata 10 hawafiki. Asilimia kubwa sana hapa ni vijana watopo. Yaani ninakushangaa kijana umekamata kiti wakati wewe sio mzee wala umwe. Haleluya! Ha, kuta za Yeriko zilidondoka kwa shangwe na vigelegele kwa mifi. Haleluya! Hey. Wakati huo praise namba tupande hapa juu. Praise tafadhali. Praise, praise. Nimesema asilimia kubwa ya praise ni vijana. Mungu anatupenda sana, Mungu anatujali sana. Ndio maana mkutano huu upo kwa ajili yako uliokuwa nyumbani na uliokuwa huko, naona tufuatilia katika channel yetu hii.
Jesus.
Nakwambia hivi, ni wakati sasa, saa wokovu ni sasa na si wakati mwingine, ni sasa. Inawezekana mgonjwa unaumwa, unaweza kupona katika mkutano huu. Naomba ufuatilie, usiache. Naomba ulike, ubofye hapo. Ni wakati wako sasa. Asanteni sana. Praise, karibuni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na baada ya kumwabudu Mungu,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Tusimame juu tunapokwenda kumsifu Mungu wetu.
Amen.
aha, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndio uzuri wa mawasiliano, wanaita communication. Hapo nimejitahidi, nimekesha usiku mzima kutaja hilo jina, kulitafuta communication. Yes, kwa Kiswahili mawasiliano ni vizuri sana. Basi naomba tukasimame tukamsifu Mungu. Baada ya kumsifu Mungu, tutajua kinachoendelea. Nitawapa communication. Jamani, lugha communication. Karibuni praise communication. Namna hiyo. Karibuni sana praise, wakati wa kusifu Mungu, tukamsifu Mungu katika roho na kweli. Mbingu na zenyewe ziseme ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Tunaenda kumwambia Mungu wetu, tunalitangaza jina lake mahali hapa livume.
Amina.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana
Neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa makabila mbalimbali.
Waluguru
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana,
Wasukuma na Wagogo Wasambaa Wanyakyusa na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, tuimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana.
watu wote watu wote Wazigua Wanyakyusa Haleluya, haleluya. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, kwa Yesu mambo,
Mambo sawa sawa,
kwa Yesu mambo,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Haleluya. Amen. Kwa ajili ya muda naombeni tunataka tuabudu au turudi tukakae. Niende nikamkaribishe mtumishi wa Mungu. Yeye pia atakuja mbele yetu, atajitambulisha jina lake kwa sababu tunaye mchungaji leo mmoja. Basi atatusalimia na baada ya kutusalimia ataomba kwa ajili ya kumkaribisha mhubiri mapema ili tule, tunywe, tufurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu sana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi tena na vigelegele kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Mkutano, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 ye ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele. Piga. Haleluya. Tumusife, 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 tumusife. Yahonyora, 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 yahonyora. Haleluya! Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Haleluya kwa Bwana. Nashangaa watu wamekaa. Simama kwa miguu yako sasa. Hebu simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Hibe, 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 hibe. Lu, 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 lu. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko vitani. Tuchangamke. Haleluya. Tumtukuze Mungu wetu. Tumtangaze Yesu wetu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Moses Kilomo. Hapa ni nyumbani.
Nipo Kibugumo, kanisa la EAGT. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawapenda. Lakini kuna wanangu pia sijajua kwamba wako hapa au hawajafika. Hebu naomba waliopo wasimame. Kama upo simama. Tunaye mmoja. Naamini kesho na kuendelea watakuja wengi sana. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Funika macho yako na mimi niombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ndiyo Mungu uliyeruhusu tuweko mahali hapa kwa kibali kinachotoka kwako, e mfalme wa uzima. Asante kwa neema yako ya kipekee uliyoiachilia Bwana katika mkutano huu, maana hatuko sisi peke yetu, tuko pamoja na wewe Mungu mahali hapa. Mungu wa mbingu na nchi, ni muda ambao sasa Bwana na kwenda kumleta mjoli wako, mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno lako la uzima. E Mungu Roho Mtakatifu, nalitia jina lako Bwana katikati yake, ukajidhihirishe na kujitukuza kupitia lile neno ambalo Bwana umeliachilia ndani yake, likapate kugusa mioyo yetu Bwana, likapate kugusa kwa kila atakayesikia, akakutane na wewe Bwana majeshi, akutane na wewe Mungu wa uzima, akutane na wewe Mungu wa baraka, ukatokee ukombozi mkubwa katika mji huu, e Mungu wa uzima, ukatokee ukombozi mkubwa katika kijiji hiki, e Mwokozi, ukatokee ukombozi mkubwa katika mtaa huu jemedari, umiliki na kutawala katika jina la Yesu. Tia nguvu mtumishi wako, simama naye juu ya kazi hii uliyoachilia kwa ajili ya kutumika. Mkono wako Bwana ukaonekane juu yake, ukamwezeshe kusimama kwa uweza wako na nguvu zako, na matendo makuu ya Mungu yakadhihirike, e Bwana. Baba, nakushukuru maana Mungu utakwenda kuonekana na utakwenda kujidhihirisha sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, wote tuseme amen. Ongeza makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya. Amina.
Yes, yes. Mkutano, Bwana tu asifiwe. Mkutano, haleluya. Ninawasalimia katika jina la Yesu. Ninawasalimia katika jina la Bwana aliye hai. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi Mungu awabariki sana waimbaji wote ambao wamemtukuza Mungu, wamemwinua jioni ya leo. Mungu muumba mbingu na nchi awabariki sana, na Mungu ambariki MC wetu ambaye jioni ya leo amemtia nguvu tena akampa na uongozi wa Roho Mtakatifu, akatupa muda mzuri kwa ajili ya kumuinua Yesu Kristo katika viwanja mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Jana nilitaka kutambulisha watumishi wenzangu, lakini kwa wale muda upo ningetamani niwatambulishe watu ambao natumika pamoja nao. Bwana asifiwe. Tuko wengi, lakini mmoja alipata dharura tangu juzi jana hadi leo, lakini kesho tutakuwa naye mahali hapa. Bwana asifiwe. Yuko mhubiri ambaye nahubiri pamoja naye, Mama Kiswaga, alipata dharura tangu juzi na jana na leo, lakini kesho tutakuwa naye mahali hapa. Bwana asifiwe. Lakini tunaye fundi mitambo, ningependa naye vile vile ajitambulishe mbele ya makutano wamjue. Amefanyika baraka kwenye utumishi huu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Philemon Kasani, nawapenda. Amen.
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 Bwana asifiwe. Basi hawa ni watu ambao natumika pamoja nao Kuihubiri Injili vijijini na mjini. Bwana asifiwe. Lakini yuko wa mwisho na vile vile ambaye leo imempendeza Bwana niambatane naye, naye si mwingine ni mke wangu ninayempenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye vile vile napenda awasalimie, ni mke wangu na vile vile ni mshirika wangu. Bwana asifiwe. Ni mke wangu lakini ni mshirika wangu. Bwana asifiwe. Kwa nini mshirika wangu? Kwa sababu yeye ndiye anayejua kama nimeokoka kweli kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mtu wa kwanza kujua kama ameokoka, wa kwanza ni Mungu, wa pili ni mke wako au mume wako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Napenda wasalimie.
Haleluya mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kama alivyojitambulisha mtumishi wa Mungu, yeye yule ndo mume wangu.
Amen.
Mbarikiwe sana sana. Amina.
Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona ninatamba mahali hapa, nyuma yangu kuna mtu anayenilinda, anayeniombea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata na kila ambacho nitakizungumza na kihubiri itakuwa ni mfano cha anasema kwamba anachokisema ni kweli au sio kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, neno limeshakwisha kuombewa. Basi napenda twende moja kwa moja tusome kile kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza 18 hadi 30. Bwana asifiwe. Naye inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yalijulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao wenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na udhaifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyo wapasa, wapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno umelibariki na ulitukuze, maana limesomwa katikati ya watu wako, e Mungu wa mbingu na nchi, ukalivuvia na nguvu na uweza kusema na watu wa mji huu, e Mungu wa mbinguni. Hatimaye Jehova kurudie katika utukufu na nguvu, hata mtumishi wako mjalie neema ya kunena neno takatifu, lilete uzima na uponyaji. Ni katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Tumesoma kitabu cha Warumi, kinazungumzia habari ya hatia ya wanadamu. Haleluya. Kinazungumzia hatia ya wanadamu kwa lugha nyepesi, inazungumzia kwa watu ambao wamemkataa Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Rumi, maandiko ambayo tumesoma yanazungumzia habari ya hatia ya wanadamu, na kwa lugha nyepesi inazungumza kwa watu ambao wamemkataa Mungu na kufuata tamaa zao. Jioni ya leo, baba, mama, kijana, binti ambaye unanisikia jioni ya leo, Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu ambaye anapenda watu wake. Hataki watu wapotee, hataki watu angamie, bali siku zote anataka watu wake wamkimbilie yeye, wapate rehema na msamaha kutoka kwake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba ndipo Bwana akamtokea Sauli ambaye tamsoma kama Paulo mtume. Wakati Mungu anamtokea Paulo akamwambia, inuka usimame, nami leo nimekutokea ili ukawaambie watu wangu ambao wameacha sheria yangu, wamefuata uganga, wamefuata uchawi, wamefuata tamaa zao, ukawaambia kwamba waache dhambi zao, waache uovu wao, wamgeukie Bwana, wakapata kurithi baraka ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yao. Haleluya. Maana yake nini? Mungu alipotuumba, ametuumba ili tumche, ametuumba ili tutende yaliyo mema, ametuumba ili tutende yaliyo mema kati ya ndugu na ndugu na jamaa. Haleluya. Kwa hiyo wakati tumesoma kitabu hiki cha Warumi, Biblia inasema kwamba hatia juu ya wanadamu ambao wameiasi sheria ya Bwana. Wakati watu Mungu amewadhihirishia mwanawe pekee Yesu Kristo, ambaye alimdhihirisha katika tumbo la Mariamu, akazaliwa Yesu Kristo, akaacha enzi yake mbinguni, akaja duniani, akadhihirishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akatenda ishara, miujiza, akatenda mambo makubwa, akaambia kwamba nilikuwepo kwa Baba, sasa nimekuja kwenu kuwaletea habari njema, muache mambo ya uovu, mumgeukie Bwana. Haleluya. Wakati Mungu amewadhihirishia mwanawe pekee Yesu Kristo, walimkataa, wakampinga, wakamsulubisha, wakamtesa, wakasema sisi huyu hatumjui. Haleluya. Wakati Mungu amewadhihirishia huyu Yesu Kristo ambaye alimfufua kutoka kwa wafu, watu walimkataa, watu wakambeza, Wakasema huyo ni mtoto wa seremala, utatuambia nini? Wakati Mungu amemdhihirisha Yesu, walipomkataa Mungu naye akawaacha. Sema amen. Mungu naye akawaacha, kwa kuwa ni Mungu ambaye ni wa haki. Lazima mtu amwambie Bwana, hiyo njia unayoendea sio sawa. Unapokubali unapata kusamehewa dhambi, unapokataa Mungu naye anakukataa. Haleluya. Wakati Mungu amewadhihirishia wanadamu ya kwamba nimeleta wokovu juu ya watu waliopotea katika dhambi ili wamwamini Yesu Kristo, wakati wamemkataa Mungu naye akawakataa. Mungu naye akawakataa. Wakati Mungu amewakataa, ninaomba unielewe, Mungu unapomkataa, Mungu unapomwacha, acha nikwambie jioni ya leo kitu ambacho kinajiri kwenye maisha yako. Wakati Mungu wamemkataa katika mioyo yao na katika fahamu zao, Mungu naye akawaacha. Baada ya Mungu kuwaacha, wakaanza kuwakena tamaa. Haleluya. Wakaanza kuabudu sanamu, wakaanza kuwa majambazi, wakaanza kuwa walevi, kwa sababu walimkataa Mungu katika mioyo yao, wakamkataa Mungu mioyoni mwao, naye Mungu akawakataa, akaachilia ghadhabu juu yao. Bwana asifiwe. Tumesoma Mungu naye walipomkataa akaachilia ghadhabu juu ya maisha yao. Kilichofuata, watu wakaanza kuwakera tamaa, watu wakaanza kurawitiana, watu wakaanza kugeuza makusudi ya asili ya Mungu. Wanaume kwa wanaume wakaanza kuwakiana tamaa. Baada ya kumwacha Mungu wakafuata tamaa zao. Nini maana yake? Wakati mwanadamu anamkataa Mungu, anasema wokovu kitu gani? Yesu habari gani? Kitu kinachofuatia, Mungu naye anakukataa. Unaanza kuendea dunia, dunia naye inaanza kupiga. Ndio maana leo tumekuta kuna watu ambao wamejikuta ni majambazi, wamejikuta ni walevi, wamejikuta ni mashoga, wamejikuta na jiuza. Si kwamba labda walitaka, baada ya kuwa wamemwacha Mungu maishani mwao, baada ya kuwa wamemwacha Mungu wakafuata tamaa zao, Mungu naye aliwaacha. Ndio maana leo tumetokewa na kizazi ambacho hakipendi wazazi wao, hawapendani wao wao kwa wao, wamebaki na wakiana tamaa, wamebaki kila mmoja anawaza ya kwake. Ni kwa sababu umeacha kumpa Mungu maisha yako. Ikawa juzi nikasikia taarifa ambayo sio nzuri, eti mtu wa miaka 35 amembaka mtoto wa miaka 6. Jiulize, inaingia akilini? Mwanaume wa miaka 35 anamwingilia mtoto wa miaka 6. Ni kwa sababu huyo mtu yuko nje na makusudi ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nikasikia taarifa nyingine juzi inasema kwamba kuna mtu aliyeibiwa. Wakati ameibiwa, akaenda kwa mganga wa kienyeji kupiga ramli ili ajue nani kamwibia. Bwana asifiwe. Wakati ameenda kupiga ramli, yule mganga akamwambia kwamba ni mtoto wa jirani yako. Bwana asifiwe.
Kilichotokea, walienda kumpiga yule mtoto mpaka wakamuua. Bwana asifiwe. Wafuatiliaji wa vyombo vya habari na zile za habari mmezisikia. Ni kwa sababu wanadamu wamemkataa Mungu mioyoni mwao, kwa sababu watu wamemkataa Mungu katika ufahamu wao, wakafuata tamaa zao, wakafuata akili zao. Matokeo yao Mungu ameachilia ghadhabu juu yao. Wamejikuta watu wanatembea katika tamaa zao, katika akili zao. Matokeo yake wanafanya vitu ambavyo haviingii akilini. Wewe unanisikia jioni ya leo, kuna hatia juu ya maisha yako kwa kumkataa Yesu maishani mwako na kufuata akili zako. Utajikuta unaingia kwenye mkumbo ambao sio kwako. Ndio maana leo tumejikuta wavuta bangi ni vijana wadogo wadogo. Ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu na kufuata akili zao. Miaka ya nyuma wavuta bangi walikuwa ni watu wazima tena wazee, na penyewe walivuta ili wakafanya kazi vizuri. Haleluya. Lakini sasa hivi utashangaa mtoto wa darasa la 7, darasa la 6 anavuta bangi. Ni kwa sababu wazazi wamemwacha Mungu mioyoni mwao na kufuata vya kwao. Kwa hiyo adui naye ameingia juu ya watoto na kuwafanya jinsi atakavyo, kwa sababu hawana ulinzi juu ya maisha yao. Naomba unisikilize. Unapomkataa Mungu moyoni mwako, unapomkataa Mungu kwenye fahamu wako, umekataa hekima ya Mungu, umekataa ulinzi, umekataa baraka. Matokeo yake umeachilia laana juu ya maisha yako. Utajikuta na shangaa kufumba na kufumbua, ametokea jambazi kwenye familia yako, ametokea mlevi, ametokea mvuta bangi, kwa sababu ndani ya nyumba yako umekaribisha shetani atawale nyumba yako. Lakini jioni ya leo tunamhubiri Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Tunamhubiri Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani, ambaye yeye aliacha enzi yake na mamlaka yake, akashuka duniani, akateswa pale msalabani, akasema ya kwamba njoo ninyi nyote ambaye mnasumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni nira yangu, maana yangu ni laini, mtapata raha nafsini mwangu. Baada ya kumwacha Mungu, watu wakaanza kujifanya wao ni wao. Adui akashusha ghadhabu juu yao. Unashangaa mtoto unaanza kuwachukia wazazi, unashangaa mwanaume unamchukia mke wako, unashangaa mama mume wako ulimpenda, ghafla unamchukia. Ni kwa sababu ndani ya nyumba yenu mmemwacha Mungu, mkafuata elimu zenu, mkafuata fedha zenu, mkafuata majumba yenu. Na katika ndoa haijengwi kwa pesa, ndoa haijengwi kwa mali, ndoa inajengwa kwa upendo ambao hutoka kwa Baba juu. Jioni ya leo, mama, baba, unanisikia jioni ya leo, mkaribishe Yesu maishani mwako, mkaribishe Yesu ndani ya nyumba yako. Utapata furaha, utapata amani, utalitukuza jina la Bwana. Maana Mungu ambaye ninamhubiri jioni ya leo ni Mungu anayeweza, ni Mungu anayetosha, jemedari wa majemedari ambaye yeye ni Alfa na Omega. Anasema kwamba amani niwapayo sio kama amani iwapayo dunia. Watu wakaanza kuwakia na tamaa, watu wakaanza kuwa mashoga, watu wakaanza kuwa wazinzi, watu wakaanza kujenga, wakaanza kuabudu sanamu, Wakaanza kuwakiana tamaa, wakaanza kuchukiana, kila mmoja kabaki anamwazia mwingine mabaya. Sasa kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, Biblia inasema kwamba wakati dunia inaendelea kujaa watu, watu ndipo walianza kuwaziana mabaya, kila mmoja kaanza kumwazia mwingine mabaya. Ni kwa sababu ndani ya mioyo yao wamemwacha Mungu, wakafuata akili zao, wakafuata nia zao, wakamwacha Mungu. Lakini jioni ya leo nimekuletea Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, ukamkaribisha kwenye maisha yako. Nisikilize, maisha ambayo tunaishi, hatuishi kwa shauri letu, bali tunaishi katika makusudi ya mapenzi ya Mungu. Hatuishi kwa akili zetu, hatuishi kwa matakwa yetu, bali tunaishi kadri ambavyo Mungu amekusudia tuishi. Alikuwa mtu mmoja, jina lake alikuwa ni Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, tena alikubalika na jamii, watu walimpenda, alikuwa ni tajiri, akawa na sifa ya kwamba yeye ana uwezo mkubwa. Wakati Zakayo aliposikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi, Zakayo vinasema kwamba Zakayo alitafuti, akasema huyu Yesu anahubiria sehemu gani, anapita njia gani? Akafunga safari akasema nitakwenda nimuone huyu Yesu, huyu Yesu ni wa namna gani? Ni kwa sababu Zakayo alisikia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Zakayo aliposikia taarifa za Yesu, akapanga siku ili aende amuone Yesu ni wa namna gani. Wakati Zakayo anamwendea Yesu, alikutana umati wa watu wengi, Yesu yu katikati yao. Na wakati Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, ili mlazimu apande mti ili apate kumwangalia huyo Yesu ni wa namna gani. Zakayo akapanda mti ili amwangalie Yesu ni wa namna gani. Wakati Yesu anapita, alipotazama juu akamwona Zakayo yuko juu ya mti, akamwambia, Zakayo, shuka, mimi leo ni mgeni katika nyumba yako, na wokovu leo huko nyumbani mwako. Nini maana yake? Alisikia habari za Yesu ya kwamba anasamehe dhambi, anaokoa watu, anaponya vipofu, anaponya viwete, watu anatembea. Akasema nami nataka nimpate huyo Yesu maishani mwake. Na kwambia siku hiyo alimpokea Yesu Kristo, akafanyika Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini Zakayo alitamani kumwona Yesu? Zakayo pamoja na kuwa mtoza ushuru, pamoja na uwezo alikuwa nao, kuna kitu kilipunguka. Bwana asifiwe. Kuna kitu kilipunguka. Wataka kujua nikwambie? Haleluya. Kilichopunguka ndani ya maisha ya Zakayo, japokuwa Zakayo alikuwa na cheo, alikuwa na fedha, lakini alipungukiwa na amani ya moyo. Haleluya. Alipungukiwa na amani ya moyo. Maana yake pamoja na fedha kwa nayo, na cheo alichokuwa nacho, kuna majibu mengine hakuyapata kwenye maisha yake. Haleluya. Na amani ya moyo inapatikana ndani ya jina la Yesu Kristo anayeokoa na kusamehe dhambi. Ndiye anayeachilia amani ya moyo juu ya maisha ya mwanadamu. Jioni ya leo nimekuletea Yesu, yeye mwenye majibu ya maswali yako. Yamkini umejikuta umeingia katika dimbwi la ulevi, kwenye dimbwi la ulevi umejikuta umeingia kwenye dimbwi la kufanya mambo mabaya, lakini jioni ya leo lipo jibu. Lipo jibu. Kuna mtu mmoja siku moja akanifuata akasema, Elia, kila siku nakuonaga unaenda kanisani, naomba nikushirikishe jambo langu hili unisaidie. Huyo jamaa Mungu amemjalia bidii ya kazi na kila kazi anafanya, lakini huyo baba watu kila akifanya kazi akipata fedha, akipata 50 au 100,000 kwa siku, anahakikisha yote imeisha kwenye ulevi. Akasema, ninatamani mimi kufanya maisha ya maendeleo kama wengine, lakini nashangaa kila ifikapo nikifanya kazi nikapata hela, kiu yangu yote kwenye pombe, ninapumzika mpaka ikisha. Akasema sasa nifanyeje? Haleluya. Nikamwambia umepata jibu lako, na wala wewe si wa kwanza. Kuna watu ambao wanafanya kazi serikalini, tarehe za mwanzoni anapatikana nyumbani. Haleluya. Nikamwambia kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi wameajiriwa, lakini kwenye familia zao wanapatikana mwanzoni mwa mwezi na katikati ya mwezi, lakini ikifika mwisho wa mwezi na tarehe za mwisho za mwanzoni, akipata mshahara nyumbani harudi tena, ila pesa ikiisha ndipo anarudi kwenye familia yake. Wapo wapo wako watu ambao wanafanya kazi nzuri, lakini hata kujenga nyumba ameshindwa, kufanya maendeleo ameshindwa. Ni kwa sababu wameng'ang'ania dhambi, wamemkataa Mungu na kufuata akili zao. Mungu naye amewaacha, wamejikuta wanafanya kazi, hela zote zinaishia kwenye pombe, hela zote zinaishia kwa wanawake, hela zote zinaishia kwa ganga. Jioni ya leo toroka huko, njoo kwa Yesu upate msamaha wa dhambi zako. Shetani ameteka fahamu za. Biblia inasema kwamba dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa una elimu, una fedha, lakini akilini adui shetani akateka ufahamu wako. Unashangaa na elimu yako, unalala mitaroni kwa sababu umemkataa Mungu ukafuata akili yako. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani akasema, Eloi, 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 yote amekwisha. Anasema njooni nyote kwangu mpate msamaha wa dhambi. Baba, mama, kijana, katika jioni ya leo mkaribishe Yesu maishani mwako. Mkaribishe Yesu maishani mwako.
Sasa hivi tunaishi katika wakati na nyakati ngumu tena za hatari. Dunia sasa hivi ipo kiganjani. Hakuna jambo ambalo sasa hivi huwezi kuliona. Mambo yote yamekuwa wazi wazi. Haleluya. Hakuna ambalo unaweza kumficha mtu. Haleluya. Sasa hivi mambo yote yako wazi wazi. Cha kushangaza ni juu ya wanawake, imefika mahali mwanamke ana mume tena mzuri tena mjali. Cha kushangaa anajipiga picha, anajirusha kwenye WhatsApp, anasema unaniona? Yote ya kazi gani? Haleluya, haleluya. Mume unaye mzuri tena kujali, lakini cha ajabu unajipiga picha tena ukifanya hivi simu unairusha, unasema unaniona? Wakuone mara ngapi? Wakuone mara ngapi? Hiyo yote inachagiza kwa kuwa ndani ya moyo wake umemwacha Bwana ukafuata akili zako. Haleluya. Naye Bwana amekuacha. Fuatilia sana, angalie watu wengi, yani haijalishi ana mume hana mume, ni kujirahisisha tu, unaniona. Na ndio maana tumejikuta hata watoto wetu tukiwaambia habari za maadili hawakuelewi. Wewe mwenyewe ndio chanzo cha kusambaza maporomoko ya maadili. Unataka mtoto akusikilize, ataanzaje? Bwana asifiwe. Unayenisikiza, ulioko mahali hapa, ulioko nyumbani, tunapomwacha Mungu tukafuata akili zetu, tukafuata elimu zetu, naye Mungu anatuacha. Matokeo yake shetani anatufunika, anatupiga upofu, anatuongoza, anatutawala, tunabaki tunashababia mambo ambayo hayana maadili kwetu. Cha maajabu kingine, baada ya kuwa watu wamemwacha Mungu na kufuata tamaa zao na kufuata akili zao, utashangaa kwenye mitandao ya kijamii likiibuka jambo moja, yani watu wamegombana tu, unashangaa linarushwa, unashangaa wanalikuza, wanalifuatilia, anajikuta anaacha kuangalia mambo ya nyumba yake, anafuatilia wengine. Yatakusaidia nini hayo? Eti Mondi kamwacha Zuchu, sasa watu wanafuatilia, wanasahau ya nyumba za kwao. Jioni ya leo mpe Yesu maisha, atawali maisha yako. Haleluya, haleluya. Nisikilize, tumesoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza, amesema kwamba hatia ya wanadamu, maana yake tunapomwacha Mungu, Mungu naye anatuacha. Unashangaa mwanaume pamoja na elimu yake, pamoja na fedha yake, anaanza kumshangilia mchezaji na msifu. Msifu kwanza mke wako. Oh, mchezaji fulani, ego ni sijui nani, sijui nani. Sifu mke wako na watoto wako, ndipo sifu watu wengine. Oh, kapiga chenga, sikafanya hivi, kamgeuza hivi. Msifu mke wako ndani. Angalieni shughuli zenu. Yesu akawaambia wale wanawake, akasema msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Haleluya. Msinililie mimi, Nafsi zenu na watoto wenu. Baba, mama, kijana unayenisikia jioni ya leo, tunamhitaji Mungu juu ya maisha yetu. Tunahitaji Bwana atawale maisha yetu, tuzione baraka za Bwana, tukae na familia zetu, tukae kwenye ndoa zetu, tukae kwenye kazi zetu, tuache kusababia mambo ya watu, tushababie familia zetu, tushababie familia zetu, tushababie kazi zetu, ndugu zetu, tuachane na mambo ya kufuatilia mambo ambayo hayakuongezei chochote kile maishani mwako. Kwa kupungukiwa na Mungu ndani yako mama, unashangaa unaachiwa pesa matumizi kwa ajili ya watoto, lakini fedha ile ile unakata 2000 unachukua bando ili ufuatilie mtu fulani. Yaani uko tayari uibie familia, uibie watoto wako, ununue bando watoto wale mtembele. Achana na tabia kama hizo. Haleluya, haleluya. Lazima ifike mahali tusimame na Mungu wetu. Yesu anasema mwana wa Mungu ameshakuja kwetu, ametupa akili ya kutambua majira. Mungu ametupa akili kupitia mwana pekee Yesu Kristo ili tutambue nyakati na majira. Nyakati tulizo nazo si salama, ni nyakati za hatari. Tutambue nyakati. Haleluya. Biblia inasema kwamba kile kitabu cha Matendo ya Mitume, haleluya, Yesu anasema ya kwamba kwenye mambo ya dunia tukawa watoto, lakini kwenye mambo ya Mungu tukawa wakubwa. Tutambue nyakati na majira. Ni nyakati gani hizo? Ni nyakati za hatari. Yesu anasema kwamba kila mmoja ashike kiriba chake, yule nyang'anya. Baba, mama, za jioni ya leo, shika ulicho nacho, mshike Yesu, simwache, mung'ang'anie. Anasema ya kwamba akija mtu akija kwangu sitamtupa nje kamwe, bali kila atakayenikimbilia hataaibika. Jioni ya leo njoo kwa Yesu Kristo akupe hekima na maarifa na ufahamu, akupe ufahamu ili uweze kutembea katika maisha ambayo yana uzima ndani yako. Ukimkataa Yesu, Yesu naye anakukataa. Uzima wetu na usalama wetu huko ndani ya jina la Yesu. Tunamhitaji Yesu maishani mwetu. Tunamhitaji Yesu afanyike Bwana Mwokozi juu ya maisha yetu. Naomba tusimame. Mkutano, naomba tusimame. Tumeona madhara. Tumeona madhara ya kumkataa Yesu na kufuata akili na tamaa, jinsi ambavyo tumekuwa na dunia ambayo haieleweki, kwa sababu mnapomwacha Mungu mnajikuta adui anakamata fahamu, anakamata akili, anawatawala yeye anavyotaka. Jioni ya leo kubali utawaliwe na Mungu aliye juu. Yeye akwambie ya kupasayo kutenda. Yeye akwambie Ya kupasayo kutenda. Kuna watu ambao ni vilio, ni misiba juu ya maisha yao. Kila akifanya kazi afanikiwe, kila siku wao ni magonjwa, kila siku wao ni mateso, kila afanyalo lifanikiwe. Hebu jioni ya leo mgeukie Yesu Kristo afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako, upate kurithi baraka za Mungu juu ya maisha yako. Naomba tusogee hapa mbele wote. Naomba tusogee mbele wote hapa. Twende mbele tukatafakari neno la Bwana. Kwa nini Mungu ameleta neno hili? Ameona maisha ya watu, ameona mioyo ya watu imejaa udhalimu, imejaa magomvi, imejaa mafarakano, ndoa zina amani, ndoa ni migogoro. Ni kwa sababu mioyoni mwao wamemwacha Mungu. Tunamhitaji Mungu awe sehemu ya maisha yetu. Tumejikuta ndani ya familia migogoro haishi, magomvi haishi, watoto wote wamekuwa ni majanga. Unashangaa watoto wadogo wakienda mashuleni, mambo yafanyayo ni mambo ya ajabu, ya kusikitisha. Ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Jioni ya leo tumrejeshe Mungu maishani mwetu, atawale mioyo yetu, atawale fikra zetu, atawale akili zetu, tukapate baraka zitokake kwa Bwana. Elimu ni nzuri, lakini pasipo Mungu elimu itakuwa ni kitanzi kwako. Kuna mtu mmoja, yeye alisoma, baada ya kusoma kamaliza akapata kazi, akaajiriwa. Huyo mtu baada ya kuajiriwa, tena bahati mbaya au nzuri, aliajiriwa karibu na wilaya kwao. Alikuwa ni kabila fulani. Baada ya kuajiriwa akabadilisha, akasema kwamba mimi si kabila fulani, mimi ni kabila fulani. Bwana asifiwe. Yaani kwa kuwa amesoma, ameajiriwa, akasema mimi si kabila fulani, bali mimi ni kabila fulani. Yaani malengo na makusudi asionekane mtu aina fulani. Haleluya. Ni kwa sababu akili yake imemkataa Mungu. Haleluya. Anayekataa kwao huyo ni mtumwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili akili yako iweze kuwaza sawa sawa, iweze kufanya vyema, inamhitaji Mungu aitawale na aiongoze. Haleluya. Na tutawezaje kupokea neema hiyo? Ni pale ambapo tutasema sasa yatosha, tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Naomba kupitia neno hili tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neno hili ambalo Jehova umeliachilia mioyoni mwetu kupitia masikio yetu ya nyama ya Jehova. E Mungu, ketie pa juu palipoinuka, kupitia neno hili tunahitaji neema yako Baba, utubariki na utuponye sasa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Wakati umemshukuru Mungu, endelea kutulia. Na kama kuna mtu ambaye hajaokoka anasema natamani na mimi jioni ya leo nimpate huyo Yesu, inua mkono wako juu niombe na wewe. Yamkini uko mahali hapa hujaokoka na umesema neno hilo, Nami namtaka Yesu maishani mwangu. Inua mkono wako juu, niombe na wewe. Niombe na wewe ili Mungu atawale maisha yako, atawale njia zako, atawale fahamu zako. Mahali ambapo umezofishwa, mahali ambapo umeonewa, Yesu akiingia atakuponya. Kama upo mahali hapa, inua mkono wako juu, niombe na wewe. Basi mkutano wote, inua mkono mmoja juu, mwingine weka kifuani, kisha tutaenda kuomba sala hii. Mkono mmoja inua juu, mwingine weka kifuani, kisha nifuatishe sala hii. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo jioni ya leo umelituma kwenye maisha yangu.
Ambalo jioni umelituma kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, nimejikuta nina hatia mbele zako.
E Bwana Yesu, nimejikuta nina hatia mbele zako.
E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe yale yote ambayo nimeyatenda na kuyafanya kinyume na mapenzi yako.
E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe yale yote ambayo nimeyatenda na kuyafanya kinyume na mapenzi yako.
E Bwana Yesu, naomba unisamehe, unitakase, unisafishe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, naomba unisamehe, unitakase, unisafishe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo unifanye kuwa mtoto wako.
Kuanzia leo unifanye kuwa mtoto wako.
E Bwana Yesu, nipe roho wako anitawale, aniongoze, na damu ya Yesu ikanitakase, ikanikomboe mbali na maharibifu, mbali na uovu, mbali na mateso.
E Bwana Yesu, nipe roho wako anitawale, aniongoze, na damu ya Yesu ikanitakase, ikanikomboe mbali na
E Bwana Yesu, na mateso na magonjwa na adha na tabu, E Bwana Yesu, uniponye nazo.
E Bwana Yesu, na mateso na magonjwa na E Bwana Yesu, uniponye nazo.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao jioni ya leo wamelisikia neno lako na wamelikubali na wamelipokea kwamba Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu, kwa damu ambayo ilimwagika pale msalabani, Baba, ukawaoshe, ukawatakase, ukawasafishe, ukawapokee katika neema yako, uwapokee katika ufalme wako, uwape roho wako akawaongoze, akawaongoze, akatawale fahamu zao, atawale akili zao, atawale fahamu zao, atawale na nia zao, atawale na njia zao, kutoka kwao na kuingia kwao. Mungu wa mbinguni, ukawalinde, ukawatakase. Nina kila sababu ya kusema kinyume juu ya kila falme na mamlaka, juu ya kila nguvu za giza ambazo zimetamata fahamu zao na akili zao na kuwatumikisha katika ulevi, katika uvuta bangi, katika shoga, katika ukahaba. Ninakemea na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho chafu, roho mbaya, roho za mapepo, roho za uganga, roho za ushirikina zilizokamata maisha yao, nia zao, fahamu zao, akili zao, nazikemea, naziapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zikawachie, zikawachie, wakapokee nguvu, wakapokee neema, wapokee kibali, wapokee uponyaji, wapokee uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza kuponywa kwao, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amina, amina, amina. Mpe Yesu makofi na sifa na shangwe na vigelegele. Mupige Yesu makofi jioni ya leo. Rimasandarabakaira yepeteri mokoria. Wewe ambaye jioni ya leo umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe mwenye akili, wewe ndiye mwenye fahamu, wenye akili wote wako kwa Yesu, wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Bwana, na ndoa zao Zina amani, familia zao zina amani. Heri mtu yule ampokee Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ufalme wa mbinguni maishani mwao, ufalme wa Bwana utawale maisha yako. Piga makofi na shangwe na vigelegele, piga makofi na shangwe na vigelegele. Mbingu zimeachia, mbingu zimefunguka, Bwana ametamalaki juu ya anga. Fanya hivi, Bwana ametawala, mapepo yamekimbia, wachawi wamekimbia katika Yesu.
Bwana malaika aliye hai. Asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu.
Ramashandara bakaira.
Matendo
Kama kuna mtu yuko mahali hapa anasema naumwa, ninapitia changamoto za hapa na pale, kimbia hapa mbele, uwepo wa Bwana ukapate kukugusa.
wema wako sana mimi Bwana
Yamkini kuna tabia ambayo imekushinda kwenye maisha yako. Hebu jioni ya leo ninataka niombe na watu ambao ziko tabia ambazo zimewang'ang'ania, wanatamani kuziacha lakini wameshindwa. Yamkini uko mahali hapa, uko nyumbani, kuna tabia ambazo zimekushinda. Mume amezungumza, mke amesema, wazazi wameongea, jirani wamesema, lakini tabia hiyo imezidi kung'ang'ania. Hebu jioni ya leo kimbilia mahali hapa, yuko Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye atakufungua na hiyo tabia. Yamkini uko mahali hapa, kuna tabia ambayo huipendi kwenye maisha yako, lakini ukijitahidi kuiacha imekataa. Njoo hapa mbele. Hiyo tabia hatutaki tuijue, ile unaijua, njoo mahali hapa tuombe na wewe. Yuko mtu mahali hapa, kuna tabia ambayo imemng'ang'ania, lakini amejitahidi imwache, lakini ameshindwa. Yuko Mungu mwenye nguvu, njoo tuombe na wewe. Njoo tuombe na wewe. Yamkini kuna tabia unaijua sirini mwako, imetesa moyo wako, imetesa maisha yako. Hebu njoo tuombe na wewe. Njoo tuombe na wewe. Basi ulioko nyumbani, kuna maisha unayaishi ila huyapendi. Kuna watu katika ulimwengu huu, kuna maisha wanaishi hawayapendi, kila kijitahidi kuyaacha yameshindwa. Lakini jioni ya leo Bwana amesema niombe nao ili tabia hiyo iweze kuwaacha. Maana yake kuing'ang'ania itakuletea madhara, itakuwa ni majuto. Ni heri jioni ya leo uje mbele tuombe na wewe. Kuna watu wamekata tamaa, wamevunjika mioyo kwa tabia hiyo, kila jitahidi imeshindikanika. Njoo hapa mbele. Ni heri uje tuombe na wewe, usije ukajiua. Ni heri uje tuombe na wewe, usije jipia kitanzi bure. Iko neema jioni ya leo, iko neema jioni ya leo. Bwana anataka kufungue. Ameona mateso yako. Acha nikwambie, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, anasema ya kwamba wakati wana wa Israeli wako utumwani Misri, walipitia mateso, walipitia mateso, mateso yakawa ni uchungu maishani mwao. Wakati wanalia, wakati wanaomboleza, Bwana akasikia kilio chao, Bwana akasikia mateso yao, akamtuma Musa juu ya maisha yao ili akaokoe. Hata jioni ya leo, hata jioni ya leo, Bwana amenituma jioni ya leo niseme na watu ambao wanapitia taabu, wanatibia majuto. Kuna tabia zimekamata maisha ya watu, wanatamani kuziacha lakini wameshindwa. Jioni ya leo yuko mtetezi wao, si mwingine bali ni Yesu Kristo aliyekubali kuteswa kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ili kila atakayemwamini apate pumziko la milele. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine inua juu, maana Bwana ameona mateso yako, ameona kilio chako, ameona ile taabu unaipitia, ile tabia ambayo imeganda maisha yako. Acha nikwambie, kuna watu wengine si kwamba wanapenda, ila kuna watu ambao waliwaendea kwa waganga wakawatupia roho ambazo zinaendesha maisha yao. Jioni ya leo imefika mwisho. Ramashakataba indorobokorira mandori mosaya. Umeona mateso ya baba huyo, umeona mateso ya mama huyo, umeona msiba wake, ile tabia ambayo imekuwa ni mzigo kwake. Jioni ya leo amekukimbilia. Rindurubokorira mandarabasaya. Naomba utulivu kidogo, praise, samahani. Utulivu kidogo, utulivu kidogo. Mkutano wote naomba tutulie mbele za Bwana. Yaani ukiona kila mtu anatembea katika dunia hii, usifikiri ana furaha moyoni mwako. Usione watu wanajipaka shero, watu wamesuka vizuri, usione watu wamevalia suti ukafikiria kwa moyoni mwao na furaha. Kuna watu wanapitia machungu na mateso, wanatamani ni heri wasingezaliwa, wanatamani ni heri wasingezaliwa kwa yale maisha na mateso na maisha wanayopitia. Lakini Bwana jioni ya leo ameona mateso yao, na sione kila mmoja mmoja anapitia maisha fulani. Kuna maisha mengine watu wamenuiziwa, watu wameenda kwa waganga ya kwamba mtu fulani haishi maisha mateso, haishi maisha ya kukata tamaa, haishi maisha ya kutokufanikiwa, haishi maisha mateso na masumbufu. Waganga si watu wazuri na wachawi si watu wazuri. Usiku na mchana wanakesha kwa ajili ya kuwatupia watu mapepo ili yatese maisha yao. Ukitaka kujua, ukirudi nyumbani, soma kile kitabu cha Ezekieli ule mlango wa 11 1-6. Biblia inasema kwamba walikuwepo wazee 20 walikuwa na kibanda milimani wakinuizia mabaya juu ya mji wa Yerusalemu, wakitupia, wakinuizia watu ili wavaliwe na mapepo ya uovu, mapepo ya tabia fulani, ili malengo na makusudi wasifanikiwe juu ya maisha yao. Usione kuna migogoro katika ndoa na familia, ni mapepo ambayo yametumwa juu yao kupitia fahamu na akili zao, yanagonganisha ndoa, yanagonganisha familia. Lakini jioni ya leo Bwana amenituma juu yako, juu ya kila na tabia ambayo inakutesa kuzofisha. Jioni ya leo tunaipeleka pale msalabani. Jioni ya leo tunaipeleka Kalvari kwa Yesu Kristo. Yale mapepo ambayo ulinuizia ukatupiwa juu ya moyo wako ili uishi katika tabia hiyo, jioni ya leo Yesu Kristo anaishughulikia kwa jina la Yesu. Ulioko mahali hapa na ulioko nyumbani ambaye unapitia katika tabia fulani ya maisha fulani yamekuwa ni machungu kwako, unatamani kuacha, unashindwa, utanifuatisha katika maneno haya. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, ninakuja kwako, maana wewe ulisema njoo ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Ee Yesu, ninaomba uniondolee kila tabia iliyoko ndani ya moyo wangu inayotesa maisha yangu. Siipendi, imekuwa ni mzigo kwangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unitue, ninaomba uning'oe, maana umesema, nifuatishe, maana umesema kile kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 13 umesema ya kwamba kila pando ambalo Baba mbinguni hajalipanda moyoni mwangu ataenda kuling'oa kwa jina la Yesu. Kila pando la tabia ndani ya moyo wangu likang'olewe kwa jina la Yesu, likang'olewe kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninang'oa kila pando la tabia ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyenipa, ninang'oa kila pando la tabia na maisha ambayo yameng'ang'ania mama huyo, baba huyo, kijana huyo, na yaamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka nafsini mwake, toka katika ufahamu wake, na yapisha kwa jina la Yesu, yakamtoka kila mapepo ambayo yamekaa moyoni mwake, yameteka fahamu yake, yameteka maisha yake, na yapisha kwa jina la Yesu, yakamwachie kuanzia sasa. Achilia uponyaji, achilia uzima, achilia ufahamu, achilia akili, achilia tabia njema ndani ya moyo wake, ukafanyike makao ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa akafanyike kiumbe kipya, ya kale yapite na tazama sasa yamekuwa mapya. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen, tuseme amen. Tumepokea msaada ukombozi kwa damu ya Yesu.
Amen, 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 amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mkutano wa watu hawa. Ninakushukuru Mungu ketie pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wa mji huu ambao wamekuwa tayari kufuatilia matangazo haya na mahubiri haya. E Mungu wa mbinguni, uketie pa juu palipoinuka, ukaachilie utawala na usalama katika maisha yao, ni katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Karibu mchungaji mwenyeji uweze kuendelea na Mungu awabariki.
Pigie Yesu makofi. Piga kwa Yesu makofi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Na wote ambaye mmeshiriki, Mungu wa mbinguni akaachilie baraka kwenye maisha yenu. Amina. Basi ni muda mzuri wa mkutano wetu umefika mwisho, lakini pia tunayo sinema mahali hapa tunaonyesha. Kama utapendezwa pia unaweza ukabaki, kuna kitu ukajifunza. Basi niende nikakuombee baraka, mwalike na mwingine. Unaweza ukawa kuna wagonjwa, kuna watu wana mateso mbalimbali, basi waalike waje. Una mwimbaji, una kwaya, tunaziomba. Mahali hapa tunaenda kumtumikia Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini naamini kuanzia kesho na kuendelea watu watazidi kuja na waimbaji mbalimbali, maana katikati ya wiki wengi wanakwenda kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nikutie moyo tu kwamba bado nafasi ipo na muda upo. Mungu wa mbinguni awabariki. Nikuombee baraka. Baba Mungu wetu, sante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Mungu mwenyewe umeliandaa wewe. Asante kwa ajili hata ya mkutano ambao Mungu unaendelea tangu jana. Mungu tumekuona ukitenda matendo makuu, ukiwatumia watumishi wako mbalimbali, wamenena siri zako Mungu. Zidi kuwatia nguvu, zidi kuwaongezea ujasiri. Bwana wa majeshi, Mungu wetu wa mbinguni, tazama tena ni saa nyingine tunaenda kutoka mahali hapa Bwana. Naomba Mungu wetu, tangulia kila moja, linda kila moja na kila kisasi cha shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaenda kuweka ngao yako mbele Bwana, ikazuie kila ubaya, ikazuie kila hatari kwa jina la Yesu. Baba, watangulie siku ya kesho Bwana, wanakwenda kwenye kazi zao, kaachilie baraka, kaachilie neema, mkono wako Bwana ukaonekane hata wanaporudi tena kwa ajili ya mkutano. E Bwana, onekana katika maisha yao. Kila jambo ninaliweka kwenye mikono yako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nendeni na amani ya Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Nikupe zile karatasi.